Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ameupinga ushuru mpya wa asilimia 30 uliotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump kwa nchi za BRICS, ambapo amesema kuwa ushuru huo ni wa upande mmoja. Trump ametangaza kuwa atatoza ushuru wa asilimia 30 kwa nchi za BRICS, ambapo ushuru huo utaanza kufanya kazi rasmi mnamo tarehe 1 ya mwezi Agosti mwaka huu, huku Afrika Kusini ikiwa ndiyo nchi pekee ambayo inaathirika moja kwa moja na tangazo la Trump kutokana na kuwa Afrika ya Kusini ni moja ya nchi zilizopo katika umoja huo. Rais Cyril Ramaphosa akijibu barua ya Trump ambayo imetumwa kwa Afrika Kusini na nchi nyingine 13 za umoja wa BRICS amesisitiza kuwa ushuru wa asilimia 30 si uwakilishi sahihi wa data zilizopo za biashara. Hata hivyo, katika barua yake Trump amesema uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani na Afrika Kusini umekuwa wa bahati mbaya, wa mbali na kubadilika. Uamuzi wa Trump ni pigo kubwa kwa Afrika Kusini, kwani Marekani ni mshirika wake wa pili kwa ukubwa wa kibiashara, hususan katika sekta za magari na kilimo, ambapo Afrika Kusini imekuwa na ufikiaji bila ushuru katika soko la Marekani, ambapo katika barua hiyo iliyotumwa Afrika ya Kusini amesema kuwa viwango vinaweza kurekebishwa na vinaweza kwenda juu au chini kulingana na uhusiano wetu na nchi yako. Sambamba na hilo, kupitia taarifa yake ya kupinga ushuru huo, Ramaphosa amesema suala hilo bado linazingatiwa na timu za mazungumzo kutoka Afrika ya Kusini na Marekani, ambapo ameongeza nusu ya bidhaa zilizoagizwa kutoka Marekani hazikulipishwa kodi na wastani wa ushuru kwa sehemu nyingine ulikuwa asilimia 7.6. Wakati huo huo, China imeuonya utawala wa Trump siku ya hii leo dhidi ya kuzidisha mvutano wa kibiashara ikiwa itarejesha ushuru kwa bidhaa zake mwezi ujao na kutishia kulipiza kisasi dhidi ya mataifa ambayo yanaingia mikataba na Marekani ili kuiondoa China katika minyororo ya usambazaji. Washington na Beijing zilikubaliana juu ya mfumo wa kibiashara mwezi Juni ambao ulileta mapatano dhaifu, lakini mambo mengi hayajapatiwa ufumbuzi. Msimamo wa China umeelezwa katika makala iliyochapishwa katika gazeti la serikali la People's Daily na kusainiwa na Zongshen ama Sauti ya China. Kauli hiyo inayotumiwa na gazeti hilo kuelezea maoni ya China juu ya sera za nje. Siku ya Jumatatu, Rais Donald Trump alitangaza kuwajulisha washirika wake wa kibiashara juu ya ushuru wa juu kutoka Marekani kuanzia mwezi Agosti baada ya kucheleweshwa ili kuwapa muda wa kufanya makubaliano ya kiuchumi na Marekani. China ambayo hapo awali iliwekewa ushuru unaozidi asilimia 100 ina hadi Agosti 12 kufikia makubaliano na ikulu ya White House ili kumzuia Trump kuongeza ushuru zaidi. Wastani wa ushuru wa Marekani kwa mauzo ya nje ya China kwa sasa ni asilimia 51.1, wakati wastani wa ushuru wa China kwa bidhaa za Marekani ni asilimia 32.6, imesema taasisi ya Peterson inayofuatilia uchumi wa kimataifa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, makala hiyo pia imezungumzia uchumi wa kikanda kwa nchi ambazo zinaingia mikataba na Marekani ya kupunguziwa ushuru na kuiondoa China katika minyororo yao ya usambazaji. Wiki iliyopita Vietnam ilipata punguzo la ushuru la asilimia 20 kutoka 46 kutoka kwa Marekani kwa bidhaa ambazo kwa kawaida hutoka China. China inapinga nchi yoyote kuingia makubaliano ambayo yanaathiri maslahi ya China ili kupata makubaliano ya kupunguziwa ushuru. Iwapo hali hiyo itatokea, China haitakubali na itajibu ili kulinda maslahi yake halali, makala hiyo imesema. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.